Huwezi ukawa una imani usiwe na madhabahu. Iwe ni imani nyeupe, iwe ni imani nyeusi, kila imani ina madhabahu. Hebu sema imani nyeusi. Hauijui? Unaijua eh? Okay, basi ile imani nyeusi ina madhabahu. Kwa hiyo inawezekana mtu akawa anafanikiwa kupitia imani yake nyeusi, lazima aende kwenye madhabahu inayomsapoti kwa sababu ndio mwanzo wa mwaka. Anataka kuanza mwaka tena kwa namna ambavyo anatamani. Hataki kuishi ndani ya mwaka huo mpya kama alivyoishi kwenye mwaka mwingine. Inawezekana kuna mafanikio anayakimbiza tena. Inawezekana kuna mambo anatamani yawe ya tofauti kuliko mwaka uliopita. Inawezekana ana malengo makubwa. Sasa kwa sababu maisha yake yanaongozwa na imani, lazima aende kwenye madhabahu inayosapoti kufanikiwa kwake, inayosapoti maisha yake. Ukiona mtu anasherekea mwaka mpya kilabuni, baa, sijui wapi, ndio wale wanaitwaga mateka. Hapo amina hamna eh? Nakaa hapo hapo. Haleluya. Nakaa hapo hapo. Wewe maisha yako yanaongozwa kwa imani. Wewe kufanikiwa kwako unafanikiwa kwa imani. Unapoingia mwaka mpya, kinachokupeleka kunywa pombe kusherekea mwaka ni kitu gani? Kama maisha yako yanasapotiwa na imani kupitia madhabahu fulani, kinachokupeleka kule kwingine ni kitu gani wakati unaanza mwaka mpya, msimu mpya, majira mapya, yani kila kitu kipya? Yeye anaamini maisha ni ujanja ujanja tu. Hebu sema ujanja ujanja. Maisha ni pilika pilika, hebu sema pilika pilika. Maisha ni mapambano tu, hebu sema mapambano. Kwa nini? Kwa sababu hana imani. Sasa hao ndio wale ambao wanafanikisha watu pasipo wao kujua. Wanaendesha maisha ya watu kuliko wao kujua. Ukisoma Biblia, mamajusi hawakuwa wacha Mungu, lakini waliona nyota ya Yesu na wakaanza kuifuatilia na kujua sababu za nyota, na walibeba dhahabu, uvumba na manemane kwa sababu walijua ile nyota inachokimaanisha. Yesu asifiwe. Walikuwa ni watu wa imani, lakini imani nyeusi. Sawa? Haleluya. Niambie, kama nyota ya Yesu ingekuwa inaibika, wangeiba akina nani kama sio wale mamajusi? Niambie, kama nyota ya Yesu ingeweza kutoa